Fitness.
मेरे को यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा और मतलब मेरे को सारी चीज़ें, फैसिलिटीज़ वगैरह यहाँ पे बहुत अच्छी दे रखी हैं और यहाँ के लोग भी बहुत अच्छे हैं।
She is saying like that, I love to be here and I love Tanzania because the people is very friendly here and they are loving the boxing.
Tell us, the first time that you are given this approach, you will be here in Tanzania to play this game. How do you feel by then?
Yeah, it's a great feeling and I am feeling proud because my boxer is here with me and she is also be proud be here with me. So let's see tomorrow what happened in the ring.
For she, how does she feel?
कैसी feeling है यहाँ पर आके?
बहुत अच्छा फील हुआ मेरे को यहाँ पे।
She also feel very well. Yeah, she is making like 52 kilograms and we are making like 49.5 kilograms.
Oh, this man.
So it's fine and she is quick, she is fast, she is good in technique, she is excellent, she have power, she have everything.
For him?
Yeah.
For she now. Let us talk to her to tell us.
ये बोल रहे हैं कि तेरे ओपोनेंट का वेट तेरे को सही लगा, सब चीज़ें ठीक है ना, और मतलब तेरे को अपने ओपोनेंट डर वर लग रहा है या नहीं?
मेरे को उससे किसी भी चीज़ का डर नहीं है क्योंकि मैंने प्रैक्टिस कर रखी है अपनी पूरी अच्छी तरीके से कर रखी है और बाकी सब रिंग में जाने के बाद पता चलेगा क्या है क्या नहीं है। बाकी मुझे डर नहीं लग रहा उससे बिल्कुल भी और मैं यही चाहूँगी कि जो मेरी प्रैक्टिस है, मेरे को कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर कि मैं अच्छा करूँगी।
She is saying like that, I am here because of my hard work and I am doing a lot of training for that fight. And she is saying to her opponent, be careful in the ring because I am much too sharp like a knife. So be careful with me.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa viwanja vya Mabibo katika tukio zima la upimaji uzito wa mabondia na afya zao kuelekea pambano la tarehe 28 litakalofanyika siku ya kesho PTA Sabasaba. Ebane, katika mabondia watakaocheza mabondia kutoka nje ya Tanzania kama vile Bongan kutoka nchini Afrika Kusini atakayecheza na Fadhili Manjia ubingwa wa WBC Africa. Wameshapima afya zao, uzito. Vile vile kuna Ibrahim Class champion atakayecheza na bondia kutoka nchini China. Ebane, zitapigwa kati ya kuna kung fu ile ya China alafu vile vile kuna kung fu ya Tanzania. Bana, tunaangalia ipi bora zaidi. Njoo kesho PTA utaziona. Hapa niko na bondia mmoja wa mabondia ambao wamepima uzito katika mabondia wa hapa nyumbani ambaye anatoka katika jimu ya Big Master Kinyogori, anafahamika kama bondia Masai, yani Masai bondia. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Nakuaje?
Alhamdulillah.
Kazi kazi.
Kazi kazi kabisa.
Hebu tuambie umejiandaaje kuelekea pambano la siku ya kesho tarehe 28 katika kumkabili mpinzani wako nani? Yohana Mchanjo, si ndio?
Hamza Mchanja kwanza.
Hamza Mchanjo.
Kwanza
Hebu tuambie Hamza Mchanjo wa siku nyingi, wa kitambo na ni bondia wa muda mrefu, sio jana juzi. Vipi kesho unampiga?
Hamza Mchanjo ni bondia mzuri, lakini awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo saa hii tena na afya njema, nimepima niko vizuri kabisa, weight imekaa sawa. Bwana, mimi nimejipanga, niko poa, ni bondia chipukizi, new generation. Kwa hiyo huyu ni wa zamani, anacheza ngumi za old school. Sasa mimi ni bondia kizazi kipya. Kwa hiyo kesho nitaonyesha kitu kipya na burudani na nitampiga, kutakuwa na knockout, ila saidi round ya ngapi, lakini ataamua mwenyewe aache au aumie.
Asante sana. Nashukuru bana. Naamini kabisa kesho kila kitu kitakuwa poa, au sio?
Inshallah tumshukuru Mungu.
Kazi kazi. Bana, asante. Bana, kama kawaida unavyoona haya ndio baadhi ya matukio ambayo nimeyapata hapa na nimekuletea wewe mpenzi mtazamaji wa UKC TV uweze kuona na uweze kupata taarifa zaidi kinachoendelea kuelekea pambano ya siku ya kesho tarehe 28 PTA Sabasaba. Hakikisha unanunua tiketi yako mapema sana. Pambano hili litakuwa live kupitia Azam TV. Hakikisha unaangalia, unalipia kingamuzi chako, au kama una kingamuzi cha Azam TV nunua kingamuzi, uhakikishe kabisa unapata burudani nzuri zaidi. Yani mawe tu vitasa si mchezo, kazi kazi. Kwa niaba ya wadhamini wetu Alpha Key Fitness Store, wauzaji wa vifaa vya michezo, mashine zote za mazoezi, wanapatikana pale Kariakoo, jirani kabisa na China Plaza, mtaa wa Uhuru. Bane, ukifika pale unapata kila kitu. Kama unahitaji fitness, mashine za fitness nyumbani, unahitaji mashine za fitness ndani ya gym, spare zote na vifaa vyote vya michezo vinapatikana pale Alpha Key Fitness Store. Bane, ni Dragon Kaizu nikiripoti kutoka hapa Mabibo jijini Dar es Salaam.
Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.